Serikali kuingilia kati suala la kuongezeka kwa bei za unga wa mahindi nchini. Kwenye mahojiano na kituo hiki, wafanyabiashara wadogo na wakazi wa mitaa ya Kawangware na Riruta jijini Nairobi hii leo wamelalamikia kupanda kwa hali ya maisha kutokana na bei za juu za unga.
Unga wa mahindi kwenye maduka tofauti nchini kwa sasa unauzwa kwa shilingi 100 na zaidi kulingana na uchunguzi wa kituo hiki. Bei hizo zimeongezeka ikilinganishwa na miezi ya hapo awali ambapo Wakenya walikuwa wakinunua bidhaa hiyo muhimu kwa shilingi 90 hadi 100 kwa bei za juu zaidi.
Kazi iko chini sana kwa sababu hata ya bei ya vitu zimeenda juu sana. Hata mafuta, vitu ziko juu.
Hali hii ni kinyume na matarajio, kwani bei za mahindi kwenye mashamba ziko chini kwa mujibu wa data za idara ya takwimu nchini KNBS. Takwimu hizo aidha zinaonyesha kuwa bei za vyakula nchini ziliongezeka kwa asilimia 10.6 kwa jumla. Baadhi ya kampuni za kusaga unga wa mahindi zimelaumu gharama kuu ya usafirishaji wa mahindi kutoka mashambani hadi sokoni kama chanzo kikuu cha kupanda kwa bei hizo. Afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya unga ya Capwell Industries, Rajan Shah, anahoji kwamba gunia la mahindi la kilo 90 kwa sasa linauzwa jijini Nairobi kwa shilingi 2700 tofauti na shilingi 2500 mwezi wa Agosti.
Bei sahii iko tu hapo katikati, lakini maisha imekuwa ngumu, hata hiyo unga kupata ni ngumu. Biashara zimekuwa chini kabisa, shule imetupeleka mbio, sasa hata hiyo unga kununua imekuwa shida.
Kwa wakati huu unapata vile gharama imekuwa juu, inabidi watu mchana wakatae kukula, wakule usiku. Yeah.
Wakulima kwenye maeneo ya Trans Nzoia na Uasin Gishu wameanza kuvuna mahindi yao huku serikali ikikadiria mavuno hayo kupungua kwa asilimia 20 kutokana na uvamizi wa wadudu wa mimea ya mahindi. Ukulima wa kutegemea mvua isiyotabirika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi aidha imesababisha kupungua kwa mavuno ya mahindi kwenye maeneo ya Uasin Gishu na Trans Nzoia. Kuongezeka kwa bei za mafuta na chakula nchini kunapelekea kupanda kwa hali ya maisha nchini. Indakwa Were, Look Up TV, Nairobi.
Na mtazamaji, taarifa yake Indakwa Were itakuwa